Kwamba industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, tunapata comment mbalimbali za mashabiki. Sasa tuko pande fulani hivi za Machimbo, eh?
Machimbo.
Machimbo. Hivi kwa nini iliitwa Machimbo?
Huku mwanzo kupo chimba mchanga.
Kumbe jina la maana yake kabisa.
Na hapa palikuwa getini, ukifika hapo unatoa ushuru ndio unapita unaondoka.
Okay, sawa. Kwa maduka yote yakuwepo haya.
Hapa yote yakuwepo.
Noma sana. Sawa, unafahamika kwa majina gani?
Mimi naitwa kwa Mbwana Salim.
Nani?
Mbwana Salim.
Bwana Salim. Pacha Mbosso wewe.
Ukija Kitawa nitapenda kuniita Babylon.
Okay. Sawa kabisa. Cheni naiona inaning'inia hapo. Inaonyesha kuna msanii fulani ambaye unamkubali kinoma. Kwa upande wako ni msanii gani ambaye unamzingatia?
Kwa wasanii mimi napenda kazi. Kazi zao.
Kazi zao. Kama kazi za nani labda ambaye anaona kabisa kwamba kweli anapambana msuli kweli kweli. Ehe. Huyu jamaa mkorofi huyu.
Korofi sana.
Huyu kuna joto huyo. Ehe.
Anakumbuka 72 huyo.
Noma sana, eh?
Katika wasanii mkubali Mondi.
Mondi.
Kutokana na nini? Kazi zake, mpambanaji.
Ndio.
Hadi anaangalia mashabiki wanataka kitu gani.
Ndio.
Umeona?
Anaangalia mashabiki wanataka kitu gani?
Wanataka kitu gani?
Kwa mashabiki mnataka Koma Sava.
Kwa hiyo yeye anacheza na akili za mashabiki.
Eh? Wewe unataka Koma Sava?
Mavibe.
Kabisa.
Yeah. Wengi wazao vibe.
Kuondoa stress. Ulianza lini kumfuatilia Diamond Platnumz?
Sikumbuki ila muda kidogo.
Muda kidogo. Mbona kuna jamaa aliniambia kwamba ni shabiki wa Harmonize kindakindaki? Jamaa alinitonya hapa pembeni.
Kazi zake mimi nimesema mimi mshabiki wa kazi.
Okay.
Kwa nyimbo zake nyingine zinanigonga fresh.
Okay. Kwa hiyo wewe ni span ambaye unafungua popote.
Siangalii mtu.
Okay.
Mimi naangalia kazi.
Sawa, kipindi Harmonize yuko pale WCB, ulikuwa unamuona vipi na ulikuwa ukimonea wapi kipindi yuko pale WCB katika mziki wake?
Ukija kwa WCB kipindi kwa pale kama kwa kabanwa kidogo. Na tofauti sasa hivi ambaye yupo peke yake anajitegemea.
Alibanwa? Nasema kwamba Harmonize alibanwa kipindi kwa WCB?
Ukiangalia nyimbo zake za mwanzo na sasa hivi zinalingana.
Kwamba ni mbaya ama ni kali?
Sasa hivi kali, yani sasa hivi anamfuata Mondi.
Unataka hebu tuweke sawa hapa kwamba sasa namfuata Mondi.
Achana na mashabiki naye. Yeah.
Kipindi kile anamfuata nani?
Kazi seme kazi.
Eh?
Tuseme kazi.
Tuseme kazi. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Harmonize kipindi kwa WCB alikuwa anabanwa sana.
So kubanwa na kama unavyofikiria wewe. Mimi nasema kwenye kazi.
Kama Mondi alikuwa anaminya kwamba dogo asi.
Yaani ukiangalia kwenye nyimbo za mwanzo na za sasa hivi tofauti. Nyimbo za sasa hivi uko huru sana.
Okay.
Lakini nyimbo za mwanzo sana ziko kidogo kama zimepoa. Na sasa hivi achana na vibe.
Kwa nataka kuniambia kwa nataka kuniambia kwamba kwa kipindi hichi Harmonize kwenye kuachia ngoma zake yuko huru kabisa.
Yeah.
Yuko huru kufanya chochote kile.
Yupo huru habanwi.
Eh?
Haimbani.
Sawa. Au jamani nani mbona naona kama anakuchanganya hivi toka mwanzo?
Mzee kijana yule mzee wetu. Mzee kijana tunamuona jinsi alivyo kuna cheka cheka wewe mzee kijana.
Okay.
Kwa babu njoo basi.
Mfano mwingine anaanza kahisi kwamba labda Diamond alikuwa anaminya kwamba akiona ngoma kali ya Harmonize anaiminya kwamba usoi achia hii.
Hiyo mimi sijui. Yaani nimesema nyimbo za mara ya kwanza ziko kidogo ziko chini, hazina vibe.
Okay. Okay, kipindi ya Harmonize kwa WCB alikuwa anaimba vibaya.
Ila sasa hivi naona yuko huru sana, anacheza na vibe la mashabiki.
Okay.
Ndio maana kwamba yuko vizuri, anapotea vipi?
Sio kwamba anapotea. Wanasema mbona ile mistari ambayo Harmonize alikuwa akisikika kuweza kuwakamata vijana zaidi kama inapotea hivi.
Hamna.
Tumeweza kuona bwana akaachia na album hapa ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, unaizungumziaje pia?
Iko fresh.
Iko poa. Mbona kinyonge? Iko fresh.
Sababu nimeisikia ila sijakaa kuichunguza. Ila nimesikia hiyo nyimbo, nimesikia tu juu juu. Sijakaa kuifuatilia.
Kwa nini hujaifuatilia? Nayo ni shabiki kindakindaki. Hujataka kwa nini? Kuna nini hapa kati?
Mimi sina shabiki. Mimi napenda kazi ya mtu.
Hauna msanii, unapenda kazi ya mtu.
Mimi napenda kazi ya mtu. Ndio maana nakwambia nyimbo za mara kwanza kwake yeye kupokea kama zimepoa, sasa hivi na vibe. Alafu mimi mtu wa vibe.
Sasa umesema kwamba nyimbo za saizi zina vibe, lakini nimekuuliza kuhusiana na album ya Harmonize hapa. Umesema tena majibu kinyonge sana kwamba sijaziangalia kiivo. Shida ni nini?
Muda sasa hivi nimebana sana na kazi, wala sijaifuatilia.
Okay. Sawa.
Yeah. Nimesikia hiyo nyimbo watu wasema, watu wengi wanaiongelea, ila kukaa yule muda kuifuatilia ndo sijaupata.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa sasa Harmonize anafanya vitu kwa uhuru zaidi. Unahisi uhuru umezidi, umepitiliza?
Au unatafuta kitu. Wewe unatafuta kitu. Sasa ukachonganisha watu bwana.
Mimi sipo huko.
Wewe haupo huko.
Sipo huko.
Wewe ni shabiki sawa.
Mimi shabiki wa kazi.
Tunataka kufahamu yale yaliyojificha kwa upande wa shabiki.
Ndio maana nimekwambiaje?
Unajua mashabiki wanakuwa na
Subiri kwanza. Nimekwambia mimi ni shabiki wa kazi, sio wa mtu.
sio wa mtu. Wewe ni shabiki wa kazi.
Mimi naangalia nyumba, mimi mtu wa vibe.
Unajua kuna watu ambao wanaongoza kwa kuwa na vitu ambavyo viko ndani kwa ndani afu vinakuwa vina fact sana. Sio kama kuchonganisha, kama una kitu fulani hivi unataka kuzungumza lakini ni kama unakwepa kwepa hivi.
Unajua msaidie shu.
Katika asilimia 100 umepewa hapo kwamba Diamond Platnumz na Harmonize, yupi ambaye utampa asilimia zaidi ya mwenzake?
Mimi hapa nusu kwa nusu. Nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu.
Tumekupa watatu hapa, inakuwaje? Unagawanya vipi na Alikiba akiwemo hapo katika asilimia 100?
Kwa kusema kweli, kwa Alikiba kwa mimi sio sana. Sababu nyimbo zake kwa mimi wakati zimepoa hazina vibe.
Alikiba sio sana.
Mimi mtu wa vibe.
Wewe ni mtu wa vibe. Okay? Wewe sio mtu wa kutaka ujumbe. Wewe ni mtu wa vibe.
Mimi mtu wa vibe.
Humu tu.
Mimi napenda vibe. Sema bado umesikiza nyimbo umepoa muda mrefu, mimi napenda vibe.
Okay. Sawa kabisa. Tuangalie na engo hii hapa kwa namna moja ama nyingine. Unajua kwa sasa wasanii wanakuja kasi sana. Nimependa jibu lako kwamba wewe si shabiki wa mtu bali ni shabiki wa kazi, si ndio? Industry ya muziki wa Bongo Flava inazidi kusonga kwa kasi kubwa sana. Ni wasanii gani wengine ambao unaona kabisa kwamba hawa ni wa kuwazingatia, alafu design kama mashabiki hawapatii masikio kwa kutosha?
Sijakuelewa swali lako nataka nini?
Yaani wasanii ambao unahisi wanafanya vizuri lakini mashabiki hawatoi sikio zuri kwa upande wao.
Sababu inakuja vile nimekuambia kitu kimoja. Ukiangalia nyimbo nyingine nyingi, kuna nyimbo ni nzuri. Kuna nyimbo imefanyaje? Imepoa. Mtu kama mimi napenda vibe na kama nyimbo mimi sielewi. Sababu nataka nyimbo ifanyaje? Ya kunichangamsha muda wote vibe.
Unataka kuniambia wasanii wawili hao peke yao?
Wapo wengi.
Ndio nataka listi ambao unaona kabisa kwamba wanafanya vizuri lakini mashabiki hawapatii sikio. Yaani hata mwenyewe pengine labda wafikiri kivile lakini wanafanya vizuri.
Nitakutajia siku nyingine. Inatosha kwa leo.
Sawa, tumalize na hili hapa. Najua sisi binadamu bwana na huwa tunapitia changamoto mbili tatu. Wewe ni dereva bodaboda. Kwa namna yako ushakupitia changamoto yoyote katika utafutaji wako wa riziki?
Changamoto zipo, hamna kitu kama kata ambayo ina changamoto.
Okay.
Kila kata changamoto yake. Hakuna kata ambayo ina changamoto.
Sawa, nakuelewa vizuri sana. Changamoto kama ipi labda?
Changamoto inakuja vipi? Kutokana na abiria. Muda mwingine abiria kama kipindi cha mvua unapandisha bei, sehemu nyingine hazipitiki, mtu anakuambia mimi siwezi kwenda kwa hela hiyo. Sasa kutoka pikipiki mkataba wa bosi unampa nini? Kinga mafuta yenyewe sasa hivi yako juu.
Yako juu sana.
Bwana sasa hivi hata madada wengine watumeka gesi, sasa gesi tunafunga wapi sisi hapa pikipiki?
Noma sana sasa.
Bwana dada sasa wengine wanafunga gesi. Sisi gesi tunaifungia wapi hapa ndugu yangu? Niambie.
Kwa una lipi la kuweza kuishauri serikali yetu kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na madereva bodaboda? Najua mnapita changamoto nyingi sana.
Hawajabu kuangalia sisi wenyewe kuna nini haya mafuta tuseme sawa, wameweka gesi. Sawa, hii kwa gesi wenye faida wenye magari sio upande wetu sisi. Sisi nakuwa na bana bado. Mtu atamani kufunga gesi kwenye pikipiki, gesi unaifunga vipi? Mtungi unaweka wapi? Hiyo ndio dada anaweka. Na nishazibishana gari kibao, dada zinaweka gesi. Na sisi wafanya bia boda boda tunaweka wapi? Bila kama mmepandisha bei hamuelewani. Ndio kama hivyo kuna sisi tumekaa tunapiga story tu hapa, hamna kazi. Kijua kimenuna.
Sawa sawa. Basi fresh, mimi nasema nishukuru kwa muda wako ambao umeweza kutupatia. Asante sana mzee baba.
Poa, shukrani.
Poa poa. Yes. Tuendelee na mambo mengine hapa na pale kuweza kupata updates za kutosha kabisa.